Familia moja huko Ngong, kaunti ya Kajiado inatafuta majibu kutoka kwa polisi kufuatia kifo cha kutatanisha cha binti yao siku 11 zilizopita. Daisy Nyakeru Waweru mwenye umri wa miaka 24 alifariki baada ya kuanguka kutoka ghorofa ya 4 ya jengo moja katika mji wa Ngong katika kile familia inachoamini kuwa ni mauaji ya makusudi. Washukiwa wanne akiwemo afisa mmoja wa polisi walikamatwa lakini wakaachiliwa katika hali ya kutatanisha. Ben Kirui ana maelezo zaidi.
Siku ya Ijumaa katika makaburi ya Lang'ata, Daisy Nyakeru Waweru mwenye umri wa miaka 24 alipewa heshima za mwisho katika mazishi yaliyogubikwa na majonzi tele, machozi ya uchungu wa kufiwa na mpendwa wao yakiwatiririka wazazi na wale waliohudhuria. Mazingira ya kifo chake yakisalia kuwa kitendawili. Mamake Daisy, Susan Mungai, anasema amefungua ukurasa wa kutafuta haki na majibu ya kifo cha mwanawe.
Mtoto wangu ana peace hata pahali yuko, iwe anatusikia, iwe anatuona. Kuna wale wako uhuru sahi, hawako hapa, pahali wako labda wanafurahia. Haki tu ndio nataka itendewe kwa mtoto wangu. Wasema ukweli na waache kusema Daisy alijirusha, manake walirusha Daisy wangu. Huyo ni mtoto wangu na ni rafiki yangu tena sana, mimi na the brother.
Daisy Nyakeru alifariki baada ya kuanguka kutoka orofa ya 4 ya jumba la E-Wings huko Ngong usiku wa tarehe 31 Julai. Usiku huo alikuwa ameungana na watu wanne, wanaume wawili na wanawake wawili, ambao walikamatwa mara moja na polisi kwa mahojiano kuhusiana na kifo cha Daisy. Miongoni mwa watu hao alikuwemo mwanajeshi mmoja anayehudumu kutoka kambi ya Lang'ata. Ni kutoka kwa hii ghorofa ambapo Daisy alianguka, huku maafisa wa polisi wakisema kwamba alijirusha, lakini familia yake inapinga vikali ikiamini kwamba alisukumwa.
Hawakuchukua hata CCTV, hawakuchukua hata simu zao kutaka kujua ni nini iliendelea, whether there was any conversation between them and the two ladies and the two guys.
Siku hiyo ya Jumatano, mamake Daisy anasema binti yake akiondoka nyumbani asubuhi hiyo kwa mahojiano ya kusaka ajira katika eneo la Karen Hub alikuwa mchangamfu.
Na kitu ilikuwa inamsumbua, hajawahi sema anaweza commit suicide. No, I've never heard. Huh? We've been with Daisy all along, me, her, with the brother. Hakuwa mgonjwa ati mgonjwa ati mpaka ana stress ama nini. Alitoka hapa kwanza akiwa na furaha sana.
Familia pia inashangaa ni vipi washukiwa hao wanne waliachiliwa haraka.
Kuna kitu wanafunika, either wanawafunika hao, sijui ni nini inaendelea, but there's something on going on.
Juhudi zetu za kuuliza na kubaini hali ya kesi hiyo hazikuzaa matunda, kwani tuliambiwa kamanda wa polisi wa eneo hilo hayupo na tungepata maoni yake atakaporejea. Ben Kirui, Runinga ya Citizen,